Into a rest. Unajua ulimwengu ambao tunaishi siku ya leo, people are not at rest. That is why families cannot stay together even for 2 years na wakuwe bado wanapendana. Mnaweza kukaa even in the same house, but mwingine anakaa Maragoli, mwingine anakaa Luanda. Mnaweza kukaa tu hata kwa nyumba moja, lakini your hearts are separated. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi kukaa katika ndoa for those years, tuko saa hii na wanaume na wanawake, big boys and big girls. It takes God. It takes God. It takes persistence in knowing the purposes of God. For therefore there are those people who have entered this rest. Kama umeingia katika pumziko la Mungu, basi wewe ndio mwana ama mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimekuwa nasoma hili neno the other day, nilikaanza kunihimiza sana, sababu wakati huu ambao tunaishi si kama miaka za 1980s ambazo nilizosoma, sababu saa hii mambo maisha imebadilika sana. Things have changed. Education system has changed. Health system has changed. Everything is changing around us. No wonder the Bible said that everything will change, but God only will never change. Bwana asifiwe. God is eternal. God will never change. Even when life changes, the system of this world changes, but God will never change. That is why the Bible is telling us that let us work hard to enter his rest. Because if you don't enter his rest, you are going to live in life that is has full of struggling, life of disappointment. Things are changing. Miaka za kina my grandmother, I remember wakati nilikuwa primary school, sikuwahi ona watoto wakikufa. I remember the people I saw when I was in primary school from class 1 to class 7. Nakumbuka there's an old man ambaye alikufa, ambaye alikuwa guka yangu Mkindi. Then kaona tena another guka die. So I never saw even a student die in my primary school. I never saw young people die. Lakini the generation we are living in, hii ndio generation ambayo inahitaji pumziko zaidi. Bwana asifiwe. Sikuwahi sikia haya magonjwa tunaona, because things are changing. Our environment is changing. Bwana asifiwe. Life itself is changing. The meals are changing. Chips hazikuwa nyakati zile zetu. Chips mimi nimeziona wakati huu. Hizo kitambo mama hawakukubaliwa kukula siku za even hata kuku, hata mayai. But things have changed. Unaweza kukula chenye unataka. Wanasema chakula yangu raha yangu, wacha nikule nikufe. And mavazi yamebadilika pia. My dress, my choice. So everything is changing. And Paul tells us that let us. So hatu hilo neno pole pole vizuri. This word is for the church today. The Bible is telling us, therefore, remaining therefore a rest to the people of God. For he is entered, or he who has entered his rest, he also has ceased from his own work, as God did from his. Yaani, yule ambaye ameingia katika pumziko la Mungu, hata yeye pia amepumzika kutoka kwa kazi zake, sababu kazi yangu saa hii haiwezi nitosheleza. Bwana asifiwe. Even our jobs today cannot fulfill us. Hakuna kutosheleka na kazi kubwa saa hizi. Hakuna kutosheleka hata na elimu.
Hawatosheleki kwa ndoa. Ndio maana hata ukiingia kwa ndoa, ndoa zinabomoka. They have not entered. They are still struggling. You have not entered into a rest. Bado hujapata pumziko. Bwana asifiwe. Hilo neno linanionyesha ya kwamba as much as hata jinsi tunavyofanya kazi, hii kazi, the Bible is calling us that you can cease even from your work and enter into a rest. Kwa nini? Sababu kazi haitoshelezi bado. Watu wako na kazi kubwa, wanapata pesa, but they are still disappointed. Hiyo kazi haitoshelezi maisha yao, hawajapumzika bado. Watu wako hata wako kwa ndoa, but people, because you have not rested, unasikia tu unataka kwendako nje ya ndoa because you have not entered into a rest. Bwana asifiwe. Yesterday we were burying a man. Huyu bwana, yaani ukiona watu wakitembea huwezi kujua maisha yao. Mimi tangu nianze kumjua naonaga anatembea na bibi yake tu ni kama wameoana jana. Every day wakipita wanaweza kupita mara tatu mara nne mahali nafanyia biashara, wameshikana kila saa, wanaitana tu sweet sweet. So yesterday the man died last week. Alipokufa wiki iliyopita, kumbe ni kama ilikuwa heart attack. Nilipo attend the funeral of this man yesterday, nilishangaa. Huyu mwanaume anapenda bibi yake sana, na sababu hajaingia katika pumziko, kuna watoto kama sita, ameoa, sababu hajapata pumziko. Lakini angekuwa amepata pumziko la moyo wake, hangeenda akitafuta tena. This is what I'm meaning. Hakuna kutosheleka katika dunia hii mpaka uingie katika pumziko la Mungu. Huyo Mungu ambaye anatosheleza. Bwana asifiwe. Mungu anatosheleza. The Bible is telling us as we continue reading that verse. Ningewahimiza tusome tena na tena. Neno la Mungu ni ukweli. Bwana asifiwe. Biblia inasema for he that has entered into his rest, he also, yeye pia, has ceased from his own. Amepumzika kutoka kwa kazi yake. Bwana asifiwe. As God did from his work. Verse 11. Let us labor therefore. What is laboring? Kulabor ni kufanya nini wasomi? What is labor? Another version, Rev yako inasemaje? Let us labor. 11.
Labor is kazi.
Okay, let us strive. Let us make efforts. Bwana asifiwe. Yaani si rahisi, you should strive. Ung'ang'ane. Bwana asifiwe. Maana si rahisi. Kama haingekuwa rahisi hatungeambiwa labor. Angekwambia tu do. But this thing ya entering into his rest ni kung'ang'ana. Is working for it. Laboring, sometimes you need to sweat. Bwana asifiwe. The Bible is telling us that let us labor therefore to enter into his rest, lest any man fall after the same example of unbelief. Yaani inamaanisha kuna ile mwanguko ya watu ambao hawajaamini. Bwana asifiwe. Na pia pengine kuna wale ambao unaongelesha na maybe umeokoka, lakini bado kuna ile mng'ang'ano, unang'ang'ana katika maisha. The Bible is telling us to labor to enter into his rest. Na kuna wale ambao tunang'ang'ana kupumzika kwa kazi zetu, Lakini haujawahi okoka. You will never rest. Maana haujapata mahali pa kupumzika. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu wawili hapa. We are somebody who is saved, but this person is still struggling. Wewe yaani mambo yanakusukuma. Wakati yanakusukuma unapata ni kama unataka kurudi nyuma.